Wiki iliyopita nilipokea simu kutoka kwa mdau anaitwa Musa Athmani Mahila. Alikuwa ametuona kwenye vyombo vyetu vya habari tukifanya tukio la watu wa mchezo wa kabadi kwamba wamefanya partnership na chuo cha St. Joseph cha kuendeleza mchezo wao ambako walikuwa wanapewa udhamini wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuona ile taarifa, anasema yeye alifuatilia, akauangalia ule mchezo, akaustadi vizuri, ukamvutia sana. Na baada ya kumvutia, anasema umemvutia kwa sababu ameona ni mchezo ambao una manufaa makubwa, unatumia akili nyingi, kwa hiyo anahisi kama uta build up akili za watoto na kuwafanya wawe imara sana. Akawiwa, akakereketwa, akasema akatafuta, na yeye akasema anataka kuwa sehemu ya kusponsor shughuli za mchezo wa kabadi. Akasema yeye kwa kuanzia atatoa jezi kwenda kwa timu ya timu ambayo wenyewe chama cha kabadi watachagua ni timu gani. Basi mimi nikamuunganisha na watu wa chama cha mchezo wa kabadi, na chama wakafurahi sana, wakakutana, wakazungumza, na kwa sababu ni jambo la kiungwana sana huyu mtu amelifanya, tukasema tusilifanye kimya kimya, kwa sababu hichi kimekuwa ni kilio cha Baraza la Michezo la Taifa kuona kwamba wadau washike mkono watu wa vyama ambao wanafanya shughuli zao kwa uwazi na uadilifu, basi tuungane nao walau ili tuweze kuipeleka hii tasnia mbele, kwa sababu chama peke yake hakitaweza. Kwa hiyo tumekuja hapa leo, tumewaita ili tuweze kupokea kilichotolewa na mdau huyu kwenda kwa mchezo wa kabadi, na tumetamani liwe hivi kwa sababu tunatamani hili jambo liwe la mwendelezo, na tunatamani wadau wengi wavutiwe na waweze kufanya kitu kama hicho walichokifanya mdau wetu hapa. Mimi naomba niendelee kutoa wito wangu kwa mara nyingine tena kwa vyama vya michezo. Kabadi wana play a very big role, na ndio maana unaona mpaka watu sasa wanavutiwa, mtu anapiga simu mwenyewe kwamba mimi nina kitu nataka kufanya kwa chama fulani. Ni jambo ambalo ni kubwa, ni hatua ambayo ni kubwa, sio ya kubeza hata kidogo. Niwapongeze na nitoe wito kwamba vyama vingine pia waendelee kudemonstrate ule uwazi, uwajibikaji, ili tuendelee kuwapata wadau kama hawa hapa. Lakini pia inatia hamasa na inaleta faraja sana kuona sasa Watanzania wana mwamko mkubwa wa kufuatilia hizi shughuli za michezo na kuona kwamba ipo haja pia ya wao kuwa sehemu ya kuchangia maendeleo haya ya michezo.
Kwa hiyo kwa kuanzia tumeanza na hizo jezi ambazo ni seti mbili, lakini pia na kuwawezesha hawa hiki chama, of course hii klabu ambayo wao wameniadresi chama cha Kabadi Tanzania, kuwasupport pia usafiri kwenda kwenye ligi ambayo wao wamepanga. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ya serikali, lakini na kutoa fursa. Na kuna kitu kimoja ambacho mimi nimeona nisiache kusema. Sisi tunapokuwa mbali na serikali tunapunguza uwezekano wa kupata fursa zaidi kwenye serikali yetu tukufu. Kwa hiyo yoyote ambaye pengine na yeye ana kidogo, basi awekeze kwenye michezo. Kwanza kuna kufungua nafasi za ajira kwa vijana, lakini pia Mwenyezi Mungu atakulipa kwa sababu unawawezesha watu wale ambao pengine hawana mwelekeo kupata mwelekeo wao mpya katika safari ya maisha.